Zinapotembea humo mbegu za kiume zenye X na Y zinazoitwa sperm wa X na Y wanasafiri kwa spidi, na sperm X wanachelewa kufa kuliko sperm Y. Sperm Y wanaishi baina masaa 6 na 24, sperm X wanaishi baina masaa 6 na 72. Sperm Y ni wale watoto wa kiume, sperm X ni watoto wa kike. Wanapokimbia sperm X wanachelewa, sperm Y wanakwenda spidi zaidi. Na hii ndio kanuni ya maumbile. Mwanamke na mwanamume hamfanani katika kutembea. Unasemaje? Ukiamua kukaza buti mwanamume, mwanamke lazima avae kanga kweli kweli, maana mwisho wote nakwambia punguza kidogo mwendo. Tangu kwenye mbegu si tunakimbia spidi kuliko wao. Sperm Y anapokimbia au sperm X akienda kukutana na yai la mama, mamilioni ya sperm yanalizunguka yai kulimeng'enya kwa kulitoboa kama